Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lakini kama tunavyofahamu Danzak amepotea karibia mwaka mzima, amekuja na Mubashara, Alipotea mpaka mitandaoni kabisa. Atatueleza vitu vingi sana. Cause mimi naitwa Elmando, tuko na King B, tuko na Philbert from SamMisago. We go to go? Yeah. Let's go. Bro, welcome Tanzania again.
Ndiyo bro. Asante sana, asante sana.
Safari ya kutoka wapi?
Hii ilitokea Thailand, nikashuka Muscat pale nika transit nikaja Dar.
Wow.
Yeah, na kama siku ya tatu leo hapa. Yeah.
Sawa, kwanza hongera kwa Mubashara.
Asante sana. Nasema jamaa, jambo limefika mjini huko, kama hujakutana nalo litafute Mubashara. Amefanya ngoma mpya na Passo, video kali sana, ameshoot Jose. Tumeshoot Zanzibar. So kama kawaida hatu disappoint. Na ningetumia tu nafasi hii ku apologize kwa ule ukimya muda mrefu, changamoto zilikuwa nyingi, lakini now we are back. Mambo mengi yatakuja.
Uzuri wake watu wanakufahamu kwamba wewe ni rubani. Kwa hiyo hauna haja hata ya kuapologize.
Yeah.
Unaweza watu wakajua huyu alikuwa anasumbua na mambo ya anga juu.
Yeah, unajua aviation sector ilipigwa sana wakati wa COVID, so kidogo iliturudisha nyuma ki professional wise, kikazi na pia ni swala zima la muziki, sababu ili mimi nifanye mambo yaende inabidi mimi nije mnione nipo hapa. Kwa hiyo kama ndege zilifungiwa, ma airport yalifungwa, ndege haziruki, so mambo yalitusimamisha kidogo, tukarudi nyuma kiwango kikubwa sana. Lakini nevertheless tunashukuru Mungu tumevuka salama na tunatazama mbele tunaenda kufanya nini.
Okay. Sawa, before ya kuelezea Mubashara, labda watu wanataka kufahamu safari zako hasa ukiwa kama rubani ni kutoka wapi mpaka wapi? Labda kituo kabisa ni taifa gani?
Niko Muscat, Oman ndio base. Lakini safari zangu nyingi zinakuwa naweza nikasema Indian subcontinent, kwa hiyo Sri Lanka, India, Bangladesh, Pakistan, Middle East kwa ujumla, zote za Kiarabu zile, Misri, Tanzania, Uturuki. So hizo ndo often trips ambazo kwa nafanya.
Yeah, okay. Kwa Tanzania labda safari mara ngapi kwa mwezi?
Yeah, hiyo route hiyo inakuwa ni ya kwangu special, yani kuna nakuwa na miana sana wanipe, kwa nakuta mara tatu mara nne nashuka Dar. Kwa ndani ya miezi mitatu minne iliyopita nilikuwa nakuja sana, tumeweza tena kurudi kwenye pirika pirika za muziki kutumia ile fursa. Kuwepo hapo kwenye mapumziko nafanya jambo moja au jingine.
Okay.
Yeah.
Labda ubize ukoje wa rubani na kufanya mziki? Kwa sababu kupotea kwa mwaka mzima na tunajua ulikuwa busy na kazi. Ubize wake ukoje na labda kwako wewe?
Aviation kama nilivyosema ilipigika sana, so mambo yalisimama karibu mwaka na nusu. Lakini iliporudi imerudi na nguvu kubwa sana. Na challenge za Kiarabu zimezunguka Qatar. Na Qatar wana World Cup ambayo inakuja mwezi wa 11. So tumekuwa tuko busy sana kwenye swala la ku establish tena route zote zikae sawa, so watu wengi wanataka kuja. So sasa akasema ubizi wake umekuwa zaidi ya labda mara tatu mara nne ambao ulivyokuwa kabla hata ya corona. Kwa kipindi hichi tumebanwa sana, which is good. Tunafurahi kuona aviation sector ina boom tena. Lakini end of the day pia tuna manage, tunapata ule mapumziko, muda mzuri upo ambao unaturuhusu kufanya mambo mengine. Yeah.
Na upo kwenye likizo au ni vipi? Kwa sababu au ndo safari ya kuja Bongo?
Nimechukua likizo, niko kwenye likizo, niko hapa kiasi cha siku 10 na nimetia nia kabisa kwa jambo hili, jambo la Mubashara nifikishe kwa watu ambao walikuwa wamenisupport sana na wamenimiss kwa kipindi kirefu, na pia kumpa nguvu ndugu yangu Passo sababu ana mambo yake mengi sana ambayo anatakiwa yaandaliwe yaende mjini.
Okay, collab hii uko na Passo ni ya pili.
Yeah.
Kwa nini iwe Passo ngoma ya kwanza ya last time na hii mpya pia Passo?
Ile ngoma tuliachia inaitwa Ipo last year. Video, nyimbo ilikuwa kali sana, video ilikuwa kali, lakini tulibidi tu shoot kwa utofauti. Mimi nikishoot nikiwa Muscat na Passo ameshoot hapa Bongo. And then editing tukafanya juu chini tukafanikisha. Nia ilikuwa ni tufanye media tour, tuzunguke tuje tumintroduce Passo, lakini ndio kipindi kile kawa mambo hayakufunguka. Tulitarajia yatafunguka. So tukajikuta kwamba ngoma tumeachia, alafu sikuweza kusafiri kuja kupush. Ambayo ilinirudisha nyuma kidogo. Jambo tushalifikisha, limeshafika tayari mjini. Wewe bwana tustopishe. Sasa acha ile ngoma iende, itakwenda kwa kiasi chake na nimefanya vizuri kwa kiwango chake. Hii safari hii nimesema officially tunam reintroduce Passo. So akasema tuna jambo nyingine ambalo ni kali. Ziko ngoma nyingi, lakini mbona Mubashara ni ngoma sahihi kabisa ya kumpresent.
Sawa, una siku 10 kama likizo.
Yeah.
Bongo umekuja juzi. Video imefanyika lini na inaonekana imetumia muda kidogo kufanyika?
Video tulishoot mwaka jana, mwezi wa 11, shoot Zanzibar. Kwa sababu nyimbo ina mahadhi ya kipwani, tukaona Zanzibar ndio location ambayo itapendeza zaidi. So ukiona tumeshoot kwenye kuna scenery fulani za baharini, kuna scenery fulani za Stone Town kule kwenye visiwa, kuna Kupenda Island pale. So baada ya kushoot ilichukua muda mrefu sana kuedit. Mimi huwa ninapofanya kazi napenda sana jambo liwe limependeza, linyooke. So kwa sababu ya kuwa safari hazikuwa sijachanganya kipindi kile wa 11 12 wa kwanza, Ilikuwa kidogo tuna changamoto ya kuweza kuedit. Kwa hiyo ikabidi na kipindi fulani mwambie director Jose nitumie mimi material yote, nitafanya mimi editing huku Muscat.
Oh, kumbe ni pia.
Nikakaa nao nikatumia leo. Unajua ukicheza cheza sana, ukiwa unapenda jambo utajifunza tu. YouTube utajifunza hapa na pale. Kwa nikafanya editing mwenyewe kwa sababu changamoto ilikuwa ni siwezi kusafiri kuja kukaa pamoja. Alafu tukamaliza tukaituma video kwa Justin Campos ambaye ni katika wa madirector nao kubali sana kunipiga rangi. Akanyoosha kabisa ile rangi. Kwa imechukua karibu naweza sema miezi 3 mpaka 6 mpaka kufanikisha. Yeah.
Okay, sawa. Hapa katikati huu mwaka bwana, bendera zimepita nyingi sana kwa bendera, kuna mapiano, kuna nini, lakini still tunaona Danzak kuna mahadhi fulani ya kipwani pwani umestick nayo, na kwenye mubashara nimeona ile kama miduara fulani hivi. Labda ni kwa nini unaendelea kuistiki na hiyo miduara, labda hujaenda na nyimbo ambazo zinaenda na upepo, kwa sababu ni biashara watu wana
Unajua inafurahisha kuona kwamba watu wanafanya muziki wa wengine. Sio kidogo. Okay. Inafurahisha kuona kwamba watu wanafanya muziki ya wengine na wanafanya kwa ubora na inakwenda vizuri. Mfano kama Louis ana ile ngoma yake Selema Popo imekwenda mbali sana. So it's good. Lakini pia inasikitisha kwamba tunajisahau kidogo na sisi muziki wetu uko wapi. So kwenye swala zima la why tumefanya hivi na tukufanya vitu vinafanyika na watu wengine, kwa sababu na imani baadhi ya sisi tusipofanya haya mambo tunaweza tukapoteza identity ya muziki wetu wa Bongo Flava. So tuko kwenye kupigana kuweza kuidumisha Bongo Flava iende ibaki kuwa juu. Kwa tutajaribu kiasi kikubwa sana mpaka huu upepo utapita, ama piano upepo wake reggaeton zinapigwa utapita, alafu tutarudi kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo tukiwa tumeondoka sote, tutakuwa hakuna mtu ambaye yuko kwenye Bongo Flava tutakaporudi. So we hope kwamba wenzetu ambao wanafanya muziki ya watu na wanaifanya kwa ubora wakumbuke pia tuendelee kufanya muziki wetu ambao una nafasi nzuri sana kwenye game. So let's see. Tunaomba watu waipokee mbashara. I'm sure watu wataipenda, especially on the pwani side.
Yeah, sawa.
Yeah.
Huenda labda una exposure kubwa sana kutokana na mataifa ambayo unatembelea na unausikia mziki wa Bongo Flava unachezwa namna gani, hilo la kwanza. Lakini la pili pia tunategemea labda hii ngoma ambayo umeleta mubashara ni kutokana na exposure ambayo umeipata kwenye mataifa mengine. Huenda ndo aina ya mziki unaopendwa huko. Na ndio maana umekuja nao.
Unajua niliwahi kuongea kabla nikiwa na wenzangu, wasanii wenzangu, nawashauri sana. Kuna nchi za Kiafrika ambazo wanazungumza Kifaransa. Kina Mali, si kina Senegal wapi. Kwa hiyo wameimba muziki ambao imekwenda imehit Ubelgiji, Ufaransa, nchi ambazo zinazungumza lugha ile. Ukizama wa Nigeria nao wamefanya muziki ambao umekwenda ukaingia Uingereza na nchi ambazo zinaongea Kizungu, Marekani kina Davido wameshamaliza. So ukizama sisi huku East Africa tuna historia kubwa sana na nchi za Kiarabu. Ukizama nchi za Kiarabu zinaongea sana Kiswahili. Zama muziki ya Bongo Flava inapigwa sana nchi za Kiarabu. Kwa hiyo umeona kwamba kuna nafasi ya kuweza kuingia kwenye nchi za Kiarabu ambapo nimeshaona wasanii wakubwa kama kina Mbosso wakija Muscat wakiperform, wakiingia Dubai, wakienda. So wale watu wana hamu tu wasikie muziki wetu kwa viwango vikubwa. So tunasema kwamba at this point of time wacha tujaribu ku identify direction tunataka muziki wetu uende. Ningependa sana tu focus na Middle East na hapa Asia, ukisema India kuna nafasi nzuri sana muziki wetu kupendwa ukasikizwa kule. Tukisema tukishindana na wa Nigeria na London tuna challenge kubwa sana. Sasa tuende Ufaransa lugha haziendani. So hapa kwenye Uarabu na Uswahili ni vitu ambavyo vime connect sana. So we hope kwamba tunaweza tukaingia kwenye market ya Waarabu kwa muda mfupi ujao.
Yeah, kuna kipindi ulikuwa na link up kubwa sana na mtu kama Sallam SK, sijajua kama bado, naamini bado ipo, na WCB in general. Na aina ya mziki ambao unaufanya wewe una mahadhi fulani kama mziki wa Mbosso, yani kama vile Mbosso anaimba pia mziki ambao unapendwa na nchi za Oman, Yemen, iko Dubai, wapi. Labda tulitegemea baada ya ile link up kubwa sana na WCB, kina Diamond, kina Mbosso, tulitegemea kuona collab kutoka kwa Danzak, lakini ikaja kukaa kimya boom, hatukuona mwendelezo wake ukoje. Labda kwa sababu tumekutana na Danzak, tuambie mwendelezo ukoje na ilikuwaje ile link up bwana ilikuwa kubwa sana.
Kwenye swala zima la relationship, unajua na Salam ni kama brother. So we have that respect for each other na tunaishi vizuri. This time imekuja sijapata nafasi ya kumtafuta, lakini definitely nitamtafuta. And I can go over to his place tukakaa tukaongea mawili matatu na exchange ideas. Lakini kwenye kufanya kazi tuseme na WCB, of course kila mtu ambaye yuko kwenye game sasa anatamani kufanya kazi na hizi label kubwa ambazo ziko Tanzania sasa hivi. Ni njia moja ambayo inaweza ikakupa exposure kubwa sana kwa haraka. Lakini wao pia wana mikakati yao, wana utaratibu wao, kuna level fulani inabidi wewe pia ufike ujiongeze ili uweze kumapproach mtu ambaye yuko chini ya WCB, so mimi nataka kufanya kazi na wewe.
Otherwise wale juhudi zote unazozifanya kwa muda wote huu zinakuwa zimepotea, kama wanaweza kufunguka kwa mtu yoyote. So I respect ile branding ambayo wamefanya, wameweka, wame raise their bar. Kuna vitu fulani hawezi kufanya na mtu mpaka awe ajifikishe pale. So ikifika time tutafanya, and I think ni watu approachable na tunaweza tukafanya mambo in the near future. For now focus yangu iko kwa Passo Music.
Yeah, huko kwa Passo.
Yeah.
Before ya kumtambulisha Passo, labda ni wenzangu pia kama wana swali kwa Danzak pia wajaribu kuuliza. Yo mama.
Tuanzie hapo kwanza, kwa nini Passo? Ngoma ya kwanza Passo, ya pili Passo, Danzak amefungua management au inakuwaje hii?
MMP Music Masterpiece ndio label yetu ambayo tumeianzisha muda kidogo, lakini tulisimama kwa sababu ya COVID. Lakini nao tume re-establish, tuko mbioni ku establish ofisi, studio na team iko, ni watu, ni wana familia ambao tumekuwa tuko pamoja muda mrefu sana. So as a management, hata nikiwa mimi sipo hapa, Passo kwenye mikono mizuri. Passo kama Passo, Passo ni kijana wa Manzese, amekulia Manzese pale, kwa hiyo ameishi maisha ambayo naweza kusema ni yalikuwa na changamoto kidogo. Sehemu anayoishi, maisha anayoishi, hata imekuwa hali yake imekuwa haikuwa ile rahisi, lakini kwa juhudi zake ametafuta njia yote, akanitafuta, akanifikia. Ila attention yangu ilikwenda kwa Passo, aliniomba, "Brother, mimi naomba nikuandikie nyimbo." Wakati wengi sana kutumia ma DM, kutumia message, kutafuta namba yako ya WhatsApp. "Brother, mimi na ngoma yangu naomba nisikize, nisaidie. Brother, mimi msanii bana." Unajua Passo kwenda kutafuta kitu tofauti. Mimi naomba niandikie, nikuandikie ngoma. Akamwambia sawa. Akanitumia mashairi, kaandika, afu karekodi ka voice note. Akamsikiza, ah, huyu kijana anaonekana kwa sauti yake tu yuko very very humble. So pale ndo tulipoanza mahusiano na ya kuwa karibu na Passo. Ilikwenda ambaye ikafikia wakati tunafanya ngoma na Nandy inaitwa Nidokoe. Nandy alikuwa ana option ya nyimbo za kuchagua, lakini alikuwa hana uhakika nyimbo gani achague katika nyimbo mbili au tatu ambazo nilimpresent. Akamwambia team, "Tumuiteni Passo. Kijana bana, kuna vitu fulani vya kipwani anaviweza sana." Tukamchukua Passo kwenda naye mpaka kwa Nandy, ndio mara ya kwanza tunaonana. Kafika pale ikapigwa zile ngoma, Passo akaanza kuimba tu freestyle. Basi Nandy akasema, "Basi hii ndio nyimbo ninayotaka kufanya." Ndio tukafanya Nidokoe. Akaishia kuandika pale na akarecord, na ndio tulivyoanza kuona kwamba ana utiifu, ana talent, alafu yuko very very humble, ana nafasi nzuri. Kwa hiyo kuanzia pale tukaishi kama familia kabisa. Na mimi nikija Dar, hata kama nitakaa wiki siku 10 nitakuwa niko na Passo. Swali sijaelewa.
Rafiki yako wa kike kuwa na rafiki mwingine ambaye urafiki wao umezidi, yani ni mpenzi wake.
Na tulihisi wewe ni mpenzi wako.
Hii nadhani ni story ambayo ilishapita muda wake.
Umepitaje?
Kwa sababu ni kama alikuwa mtu alikuwa rafiki yako afu akawa na urafiki uliopitiliza na mtu mwingine. Ina maana rafiki yangu ni mtu wangu, ni mshikaji wangu karibu sana yani, lakini ndio hapo kama unasema mimi rafiki yake, lakini ana rafiki ambaye ana urafiki uliopitiliza, so it's okay.
Kwa maana sio rafiki yako. Yo, by the way, Danzak watu wengi walikuwa wanahisi ana mahusiano na Wema Sepetu, right? Na sasa hivi tunamuona Wema ushikaji na Whozu ndo umejaa mpaka watu wanahisi wako kwenye relationship. Ndio maana tumemuuliza Danzak, iliishaje wewe na Wema na ilikuwaje? Ulikuwa mna mahusiano kweli uko wana tu wa kawaida?
Hatukuwa tu. Wema is a good friend and tumeishi vizuri, and for as long as tumejuana tuko vizuri. Mpaka sasa we are in touch. Sijapata nafasi tangu nimekuja, sema nipumzike kwanza kidogo nijaribu kupush jambo la Passo, lakini nikitulia of course nitamuona and it would be nice sijakutana na Whozu, so maybe tuka wote tukawa marafiki yani.
Fanya collab.
Yeah.
Whozu, unasikia hiyo baba? Baba Lola.
Hey, naweza kuwa marafiki sote kwa mna noma.
Okay, mara mwisho kuongea na Wema lini?
Miezi kidogo naweza kusema miezi kadhaa hivi.
Kwa nini?
Unajua majukumu, kila mtu yuko speed, na namfurahia pia kuona kwamba yuko kwenye mbio za kuzidi kujenga brand yake. Matukio tofauti kama the application itself, ile Wema Sepetu, kuku Wema Sepetu ambayo pia tulifanya. So it's good kuna mtu wa kike ambaye anajaribu kutafuta riziki kwa kutumia jasho lake. So
Okay, wewe ulifeel kwamba ule ukaribu nao wewe sasa hivi hautakuwepo, yani kama ulikuwa unaenda kwa Wema unalala hata kwenye mapaja nini?
sasa unataka urudi vipi? Wewe sema wewe, mimi nitajaribu kutekeleza. Yeah, no, she's my good friend and at this point of time namtakia kila la heri and I salute her efforts.
Okay.
Yeah.
All in all, maisha yaendelee wewe na furaha. Danzak, kwa kumalizia bwana, si tutajie wewe exposure. Unajua sisi tunasikia story nyingi sana za nje.
Tuambie labda ngoma gapi ambazo zinasikilizwa sana nje na ni wasanii gani ambao labda ina inspire vijana wengi.
Kusema kweli ngoma ambazo nimezisikia nje, nikizungumzia labda niko Europe, tuseme Uturuki, Dubai, Thailand, Bangkok, sikia nyimbo ya Bongo Flava, but kusikia ngoma ya sana mara chache pia nimesikia nyimbo ya Louis Selema Pop ambayo inanifurahisha sana kusikia vile, na pia nyimbo ya Mario Bia Tamu imepenya nchi za watu. Kwa hiyo inafurahisha, lakini ukitizama hizo ni labda hizi ni ngoma labda tatu kati ya ngoma 100 ambayo zinatakiwa ziwe na nafasi. So naweza kusema kwamba bado tuko nyuma sana, huwezi kucompare kabisa. Wa Nigeria wamedominate, wa West Africa wamedominate market. Ukiingia wewe club pale unaweza hujasikia hata amapiano hujaisikia, yet hapa kwetu sisi tumeivaa na tunaipeleka mjini. So lazima tufunguke kidogo, tufungue masikio na macho, tuzame nchi za watu, what are they playing and why are they playing what they are playing. Kama kuna sehemu sisi tunafeli basi tujiboreshe, lakini with time I believe kama unavyosema ni upepo utapita, tutarudi kwenye track yetu na tutaanza tena kufanya vitu kwenye mstari ulionyooka.